Hivi karibuni tumeshuhudia kupitia vyombo vya habari vitendo vya adhabu kali dhidi ya wanafunzi kwa baadhi ya shule zetu. Adhabu hizo zimefanywa na baadhi ya walimu walio na mafunzo ya kutosha ya malezi. Mahali pengine mwalimu mkuu mwenye dhamana ya kuongoza ambaye pia anafahamu utaratibu wa utoaji wa adhabu shuleni. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kueleza kwamba serikali haitofumbia macho na wala kukubaliana na aina hiyo ya adhabu kali. Tayari serikali imechukua hatua za kinidhamu kwa wahusika, na nitumie fursa hii adhimu kukumbusha mamlaka za elimu nchini kuhakikisha kuwa utoaji wa adhabu shuleni unazingatia waraka namba 24 wa mwaka 2002 wa Wizara ya Elimu na Utamaduni ambao umeainisha utaratibu wa utoaji wa adhabu kama ifuatavyo. Moja, adhabu itazingatia ukubwa wa kosa, jinsia na afya ya mtoto na isizidi viboko 4 kwa wakati mmoja. Mbili, mwanafunzi wa kike atapewa adhabu ya viboko mkononi na mwalimu wa kike, isipokuwa kama shule hiyo haina mwalimu wa kike. Tatu, adhabu ya viboko itapotolewa iorodheshwe katika kitabu kilichotengwa kwa kusudi hili, ikiwa ni pamoja na jina la mwanafunzi aliyepewa adhabu, kosa alilotenda, idadi ya viboko na jina la mwalimu aliyetoa adhabu hiyo. Nne, mwalimu mkuu ni lazima atie saini katika kitabu kila mara baada ya adhabu hiyo inapotolewa. Na tano, mwanafunzi akikataa adhabu ya viboko atasimamishwa shule.